Ukiachwa Achika.
Anasema hello doctor, ni Wasike kutoka Kakamega, naomba kuachana na Vivian, namba yangu ndio hii na yake ndio hiyo. Haya Wasike, weka simu karibu. Hello Wasike.
Hello. Yes, doctor.
Habari ya leo.
Nzuri sana.
Ulikuwa umengojea hii simu sana.
Kwa nimengojea hii simu sana, doctor.
Naona manisema hapo unataka kuachana na mama.
Nataka kuachana na mama ananisumbua kidogo.
Vivian amefanya nini baba?
Vivian tumekuwa tuna date naye for the last since last year. But imefika tu time ameanza kuchange change tu, ukimuongelesha na kujibu tu rude rude. Sasa mimi nimeona tu better tuachane na yeye. Ni kama amepata mtu mwingine labda.
Mlianza kudate lini?
Last year Januari.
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 Pia yako Kakamega.
Mimi ndio niko Kakamega but kwao ni Kisumu.
Mnatembeleananga.
Ako Kakamega KMTC.
Lakini wewe unatoka Kakamega unaenda Kisumu.
Mostly tunakuwa naye juu yeye anasoma huko, sasa mostly anashinda huko.
Ah. So mara ya mwisho ukiongea na yeye ni lini?
Mara ya mwisho tukiongea naye I think Thursday hapo.
Na mliongea juu ya nini?
We are just talking tu, nilikuwa namwambia vile tuachane ananisumbua.
Aya. Wacha tumpigie simu. Weka simu karibu, wacha tumpigie.
Sawa.
Usikate. Acha tutafute Vivian. Hello Vivian.
Yeah.
Sasa mami.
Poa.
Habari ya class?
Poa.
Ule na tu wewe roho yako nzuri lazima kuwe wewe ni nurse.
Naongea na nani please?
Vivian, mimi naitwa Dr. Ofweneke.
Jesus, Dr. Phoenix kutoka wapi?
Kwani Dr. Ofweneke kutoka wapi? Wewe unajua Dr. Ofweneke mgani?
Hakuna, mimi sijui ukiniambia.
Haya, mimi naitwa Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Mhm.
Sasa nimepigiwa hapa, niko na ripoti yako nitakana nikupatie. Sijui kama unaitaka ama nikae nayo.
Nipatie tu.
Nikupatie tu.
Eh.
Umekaa ama umesimama?
Nimekaa.
Aya, tulia, hebu tu watu relax kiasi. Kama uko na serviette ama handkerchief uweke karibu ya kupanguza jasho, kwa sababu hii ni habari nzuri sana nimekupigia kuambia. Wewe umewahi shinda shilingi 100,000?
Mm.
Hujawahi shinda shilingi 100,000 kwa maisha yako yote?
Mm, bado. Bado.
Saa hii uko na pesa ngapi kwa simu yako?
Pesa yenye niko nayo 500.
500.
Eh.
Wow. Hiyo 500 unaweza tumia mtu kwa sababu unataka space kwa hiyo simu yako ya shilingi 100,000.
Sasa natumia nani? Siwezi tumia mtu.
Unaweza tumia Wasike.
Wasike ndio nani?
Haujui Wasike?
Simjui.
Wasike si ni boyfriend yako?
Ati boyfriend wangu?
Hey.
Which boyfriend is called Wasike? I don't have.
Oh ya. Wa Kakamega.
Ati Wasike wa Kakamega.
Hey.
Eh, maybe ni new one.
Ameandika mimi akasema hello Dr. Ofweneke, ni Wasike kutoka Kakamega, tumia dem yangu Vivian shilingi 100,000.
Okay.
Kwa hivyo wewe una boyfriend?
Mimi sina huyo mwenye unaniambia mimi sina.
We Wasike.
Yes, doctor.
We Vivian anasema wewe hakujui na hata hajawahi kuwa na mtu anaitwa Wasike.
Ai, doctor ni yeye, hata hiyo sauti nimesikia ni yeye doctor.
Muongeleshe ndio huyo.
Hello Vivian.
Mhm.
Mambo.
Ni poa.
Haunijui?
Me I don't know Wasike, sijui Wasike, I don't know Wasike.
We have been talking together since we are talking, you know me.
Ama kuna jina lingine unatumia?
Anajua hiyo tu, anajifanya tu doctor.
Ati naitwa Wasike, me I don't know you.
You know me, wacha kujifanya, unanijua vizuri.
Ati unasema nini? Mimi sijui Wasike, hebu niweke simu zenu.
We sikiza Vivian.
Nakusikiza, ongea.
Mimi unajua mimi sipigangi kwa sababu ya mchezo. Ukiona nimekupigia hivi because it's serious business, eh? Nimekwambia mimi naitwa Dr.
Eh.
Ofweneke na kupigia kutoka Radio 47 Chamber.
Na Wasike amenipigia akaniambia mmekuwa mkidate kuanzia February last year. Na wewe una Yes, na wewe uko KMTC, ukweli uongo?
February last year.
Wewe unasomea KMTC? Nyinyi mna dealing aje na wasichana wa nini? Hebu tumpigie tena. Wewe Wasike, huyu msichana amekukataa, uko sure ni yeye?
Ni yeye doctor, ni yeye. Tunaona amekata juu umemuuliza KMTC doctor.
Wacha tumjaribu mara ya pili tuone. Aitwa Vivian nani?
Vivian Auma.
Auma.
Eh.
KMTC ya wapi?
Lugari.
Shida ni nini tena?
Vivian.
Yeah.
You know at times in life, eh?
Mm-hmm.
You have to learn how to have self-control and give people a chance to listen. You don't know why somebody has called you.
Okay. So you have explained
You get? Mimi ni mzee sana kukupigia kukuwestia time yako. And I called, listen, I called you with a lot of respect and I introduced myself, si ndio?
I have, but you Mm.
Yes.
But the person you are telling me, I don't know. Sijui.
That is the part I want to hear. That is the part I wanted to hear.
Yeah.
You just relax and listen. It is not gonna, it's not your airtime.
I don't know. Okay, proceed then.
Yes. You just listen. So I have called you. You've told me your name is, are you not called Vivian?
I'm called Vivian.
Exactly. Number two, do you not go to KMTC?
I'm in KMTC. Okay.
Good. Do you go to KMTC Lugari to be specific?
Mm-hmm. Niko huko.
Yes or no?
Niko hapo.
Yes or no?
Niko Lugari.
Now, itakuwa ni aje huyu jamaa mjuani kama amenipatia hizo details zote?
I don't know that name.
But how comes he has information about you?
I don't know where he got all the information about me.
Aya, Wasike.
I don't know that name.
Aya, now relax.
Sijui Wasike.
Wasike, Where mlikutana wapi?
Yes, doctor.
Where did you meet?
Tulimeet, I think it was on Pan Paper Market.
Pan Paper Market.
Mm.
Okay, so mnasema mmekuwa, you guys have been dating kuanzia February, January last year.
Yeah.
Na mara mwisho mkiongeleshana ilikuwa ni Thursday last week.
Thursday last week.
Vivian, hiyo story haiushikanishi kabisa.
I don't know Wasike.
Eh. Okay, Wasike, mmeligidishi
Yes, doctor.
mara ngapi?
Mara tatu hivi.
Mara tatu.
Eh.
Vivian, haujai lala na huyu mwanaume?
I don't know Wasike, please.
Doctor huyu anajifanya tu, acha mimi nimeamua nimwache tu, acha yeye asonge mbele na maisha yake tu.
Haya basi.
Kama nijui.
Eh. Hata ashakata simu.
Eh.
Haya, muongeleshe penye yuko atasikia. Radio 47 inafika mpaka Lugari.
Vivian, nakwambia ukiacha uachike juu mimi nisha move on, niliona uko na madharau mingi sana. Nimeamua tu nisonge mbele na life yangu. Sasa we tafuta mtu mwingine mwenye atakufaa.
Haya.
Sawa doctor.
Haya, asante sana, I'm pretty sure amesikia.
Nimeshukuru sana doctor.
Haya, sawa sawa.
Haya, asante.
Haya. So Vivian Auma from KMTC Lugari, umejipata ndani ya Radio 47 Chamber jioni ya leo ukiachwa chika. Mimi nilikuwa nimetulia, nilikasirika tu unanisonyea, hiyo. Anyway, si leo ni siku ya 90 plus, wacha niache wakina Rocho waingie kabla nikasirike ya bure. Naweza chukia nimemtemea mate, nimerusha kalaana. Have a good evening ladies and gentlemen. Kesho ni Tuesday. Have a good night. 90 plus, karibuni sana.
Ukiachwa achika.